Mudavadi. And as you can see, the king and queen are talking to British military persons, and also on the ground we have Kenyan military persons as well as a flurry of pressmen and cameramen surrounding them. As you can see, we also have former porters and war veterans of Kenyan descent who of course were seated right there on the side, also being a key part of this event as they were part of the approximately 400,000 numbers of porters that were of service to the British during World War II. They were, as they told us earlier on, being part of, or basically the hands and feet of the British Army there, helping them carry all they needed for the war, including weapons and clothes and everything they needed to make sure that they were comfortably partaking in a war that was not related to Kenya back at the time, but ultimately they were part of, and many of them lost their lives and were laid to rest in marked and unmarked graves. Let's just listen in to the sounds that are coming in right there.
Move this guy with a black suit.
Guys, you're going to have to move right along from here. Come on.
Your Majesty, sir, I wish Your Majesty
Welcome back.
So, Your Majesty's son, Mr. Matol, has been leading a fantastic project to bring together our World War II veterans and organizing the memory placement. So we have four veterans seated here today that Your Majesty, sir, will meet and
Thank you, David. Your Majesty, I want to introduce you to Sergeant Major Dyer. He is the ex-chairman of the FOCA, which is the Old Comrades Association. He's airborne, and he met.
Good morning, Your Majesty.
To meet you. Well, look, I'm so glad you're an old airborne man.
Yeah, I'm airborne man.
Yes.
Trained in Ukraine.
Really?
Yeah.
When? In 75?
Oh, 1975.
Ah, I see, my goodness.
75.
Well done. And then when did you leave?
Shoti yangu bro.
When did you retire from that?
85.
Oh, 85. And you've been living in Nairobi ever since?
No, I'm in Kisumu, small Ukraine.
Kisumu. Really? You're very good to come all the way today.
No,
Really? Well done.
I come and visit you over there.
No, absolutely, do.
Here.
And are you keeping well, I Yes.
3 years.
Are you keeping well?
No, I would like. Yeah.
Good. Not too many old parachuting injuries.
No, that is why you see I'm old now.
Good. No, no,
The memory card is okay.
I hope you enjoy the rest of your Marvelous.
Good luck.
Very special to see you both today. But I hope we can do something special for the cemetery as well.
So I would like to introduce you to Corporal the Chief.
Yes.
To under the
Your Majesty, I'm ex-Corporal Zedekiah Kagame. I present you Second World War Veteran 1, last Kagame and his son, born in 1943 from 1946 in the East African Armored Corps as a civil. He lost his medals. We humbly request you to award them to him, sir.
Songa hivi basi, songa tu hivi.
Anyway, are you living miles away? Not Kisumu. Ah, I see. Good. And being well looked after by all your family. Well, how many grandchildren, great-grandchildren? A lot. Really? Marvelous. Marvelous. Ah, enormous. Good. Well, we will drop them to the class.
Your Majesty, sir, veteran number 2, Private Kefa Chajira and his son, born in 1924 and he's 99 years of age, served in the army from 1943 to 1946 in the East African Armored Corps. He lost his medals and we humbly request you to re-award this to him, sir.
All these years.
I'm still strong.
No, because all those years you did 5 years, how many years? And also being looked after properly.
Nobody the chairman of the Kisumu Veterans Association.
Your Majesty, sir, I am Senior Patrick Onyeka. I present you Second World War veteran, Private Ezekiel Nyanjom Anyange and his son. Born in 1924, he is 99 years of age and Served in the army from 1942 to 1946. He served in Madagascar and Abyssinia, now Ethiopia. He lost his medals, and we humbly request you to award them to him, sir.
Enda huko mbele mahali dirisha huko. Pita hivi uende.
Yes.
You know, the human merit.
Born in 1906, he's 17 years old. Joined the army in 1939 to 1946, served in Abyssinia in Burma. He lost his medals in
Behind the gentleman behind the trim again. Yeah, no, she's with you. No further than this position, please.
So, Major, shake your hand and then hug you.
Brenda, toa hii mic yako inanisumbua. Kaa tu na hiyo mic, Brenda. Sasa unaona? You see now? Brenda, so nipe tripod. Nipe tripod. Basi ndio naomba tripod.
Naam, barabara hizo ni picha za moja kwa moja ambazo unaziona kwenye runinga yako, ambapo ni katika yale makaburi ya mashujaa wa vita vya pili vya dunia katika eneo la Kariokor hapa jijini Nairobi, ambapo Mfalme Charles wa tatu tayari ameshaweka shada la maua pale katika makaburi hayo, ikiwa ni njia yake ya kuwapa heshima na vile vile kuwakumbuka kwa jitihada zao na kujitolea kwao katika vita vile vya pili vya dunia. Pale kuna wale ambao baadhi yao wamepewa zawadi Mbalimbali kwa kuweza kuwapongeza kwa zile shughuli ambazo wamefanya katika kuhakikisha kwamba masuala hayo yanaweza kuangaziwa na vile vile kuweza kuheshimiwa kwa yale ambao wameyatendea taifa hilo la Uingereza vile vile na taifa la Kenya katika kupigana katika vita hivyo vya pili vya dunia. Ni katika eneo lile ambapo pia kuna masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza pale, ambapo mwanahabari Brenda Zeda Radido amekuwa akizungumza na wataalamu wa masuala ya makaburi hayo ya watu wale ambao ni mashujaa wa vita vya awali, ambapo miongoni mwa wale waliozungumzwa pale ni kwamba huenda kukafanyiwa tena ukaguzi katika makaburi yale kuweza kufahamu iwapo kuna miili mengine ambayo haijapewa heshima ya kutosha, kwa sababu kwa sasa hivi kuna takriban makaburi zaidi ya 60 katika eneo lile ambalo ni ya kuwakumbuka wale mashujaa ambao walihusika katika vita hivyo vya pili vya dunia, ambavyo ni makaburi hayo ya Jumuiya ya Madola, ambao ni wale ambao walikuwa kutoka mataifa ya Jumuiya ya Madola walioshirikiana na Uingereza katika vita vya pili vya dunia. Na ndipo hapo ambapo leo hii Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wamekuwa pale wakiendeleza ziara yao ya siku 4, ambapo wamezuru pale, ambapo wameweka shada hilo la maua na vile vile wamekuwa wakizungumza na Wakenya kadha wa kadha na viongozi mbalimbali, ambapo pale tumemwona Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, vile vile waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi ambaye pia ni waziri mkuu wa mawaziri pia amekuwa pale, na baadaye Mfalme Charles wa tatu anatarajiwa kuelekea katika Umoja wa Mataifa, kule Gigiri, ambapo pia anatarajiwa kuzungumzia masuala mbalimbali. Hayo ni baadhi ya zile picha ambazo unaziona kwenye runinga yako, ambapo ni katika zile hali ambazo mfalme anajumuika na jamii ya kawaida kuweza kuhakikisha kwamba anasikia maoni yao na vile vile kuweza kueleza hisia zao tofauti, hususan kutokana na masuala mbalimbali ambayo Uingereza imekuwa ikifanya humo nchini Kenya. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanafanyika pale, ambapo sasa hivi atakuwa akitoka pale akielekea katika eneo la Gigiri. Karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ambapo tumekuandalia mengi ikiwemo ziara hii ya siku 4 ya Mfalme Charles wa tatu humu nchini Kenya, ambapo yupo na ziara ambayo ina mipangilio kadha wa kadha. Jana usiku tumeweza kuona alikuwa kule na dhifa ya chakula cha jioni, ambapo alikuwa na mwenyeji wake Rais William Ruto, ambapo alizungumzia masuala kadha wa kadha ikiwemo uhusiano wa taifa la Uingereza na Kenya katika kukabiliana na masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ulinzi wa msitu ule wa Mau ambao ni mlinzi ambao ni mmoja wa vyanzo vya maji ambao unaingia katika mto wa Mau, ambao mto huo huwa ni moja ya ekolojia muhimu zaidi katika mbuga zile za katika eneo lile la Masai Mara. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yanazungumzwa katika dhifa ile, ambapo hapo jana tulimsikia pia Mfalme Charles wa tatu akizungumzia kadhia ama madhila waliopitia Wakenya wakati wa ukoloni, hususan katika nyakati zile ambazo walikuwa wanajitetea Wakenya wakitaka kuondoka katika minyororo ya uongozi huo wa ukoloni, wakisema kwamba kweli ni masuala ambayo waliyajutia yale yaliyofanyika wakati ule, lakini kumekuwa na wito mbalimbali wakitaka kuomba kwa msamaha wa moja kwa moja, lakini tumeona kwamba alijutia tu vitendo ambavyo vilitokea, ambalo pia ni swala ambalo Rais William Ruto alizungumzia, kwa sababu hiyo ndiyo historia kubwa ambayo inafungamanisha mataifa haya mawili kwa pamoja, kwa sababu taifa la Uingereza inavyofahamika kwamba ni mkoloni wa taifa hili la Kenya, ambapo pia ni moja ya masuala hayo. Kama unavyoona picha hizo za moja kwa moja, ni Bi Camilla yule ambaye sasa hivi anazungumza na baadhi ya wanawake na wasichana ambao wametembea katika eneo lile la Kariokor pale pia kushuhudia uwekaji wa mashada hayo. Hebu tusikilize kile kinachoendelea.
Alafu tungoje akienda Karura siwezi ingia mimi. KDF Potato polere. Poleni, we apologize. I have understood my orders and I have followed them. Unajua tukikuwa Wajir niliambiwa stand down. Tukiwa na Mwenyekai niliambiwa para stand down. Yes sir. Watu wakaenda tu.
Kuna mahali niende mahali kupika niongee na nani?
Ambia niende mahali picha naenda.
Yeah. Yeah, exactly.
Ambia toe tu kidogo nikimbie.
Yeah. Yeah. Yeah, I didn't know enough about it.
Tukimbie. Kuja.
Naam, bila shaka hizo ni picha za moja kwa moja ambazo umekuwa ukiziona kutoka katika eneo lile la Kariokor ambalo ni makaburi ya Jumuiya ya Madola, hususan makaburi ya mashujaa wale ambao walihusika katika vita vya pili vya dunia ambao wamepewa heshima leo hii pale baada ya Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla kutembea na kuzuru katika makaburi yale na kuweka shada la maua kama ishara ya kwamba wanawaenzi na kuwaheshimu kwa ile kazi walijitolea kwao katika kuhakikisha kwamba wanapigana wakati huo. Na vile vile wamekuwa katika ziara ya siku 4 humu nchini Kenya ambapo wamekuwa wakifanya masuala mbalimbali. Jana walikuwa kule katika ikulu ya Nairobi ambapo walizungumzia masuala kadha wa kadha katika hafla yake ya kwanza. Hakukuwa na masuala ambayo wengi wameyazoea. Kulikuwa na mabadiliko mengi kwa sababu hawakufanya hotuba zile ambazo zinafanyika wakati marais wengi wanapotembea katika ikulu ya Nairobi, lakini baadaye wakati wa dhifa ya jioni ndipo alipozungumza Rais William Ruto akitoa hotuba yake, naye Mfalme Charles wa tatu pia akiweza kuzungumza. Pia kumekuwa na mikutano mingineyo ambayo Rachel Ruto ambaye ni mkewe Rais William Ruto amekuwa akifanya mikutano mingine ya faragha yeye na Malkia Camilla, ambapo wamekuwa wakishirikiana katika masuala mbalimbali, mikataba mbalimbali, mikataba kadha wa kadha pia imeweza kutiwa sahihi wakati wa mikutano hiyo ya faragha. Mingine tutakuwa tunaifahamu kadri siku zinavyosonga, lakini baada ya pale wanatarajiwa kwamba watazuru katika mbuga ya hifadhi ya wanyamapori ya Nairobi hapa jijini Nairobi, ambayo ni mbuga ya kitaifa. Malkia na mkewe Mfalme Charles wa tatu na mkewe Malkia Camilla wanatarajiwa kuzuru huko. Vile vile wataelekea katika kumbi zile za Umoja wa Mataifa, hususan katika makao makuu yake hapa jijini Nairobi katika eneo la Gigiri, ambako tayari mwanahabari wetu yuko kule Emmanuel To. Tutakuwa tunazungumza naye kuweza kufahamu ni kipi kinajiri kule na ni kipi ambacho kitakuwa kinatarajiwa wakati ambapo Mfalme Charles atakuwa anaelekea kule kuweza kusikia ni yapi ambayo yatakuwa yanazungumzwa kule. Kuna mengi ambayo yanatarajiwa, ikiwemo pia safari yake ya kwenda kule katika eneo la Pwani, ambapo ni moja ya maeneo ambayo ufalme wa Uingereza imekuwa ikitembea pakubwa, ikiwemo Malkia Victoria, Malkia Elizabeth wa pili pia aliwahi kuzuru katika eneo lile la Pwani. Kama katika taarifa tulizoziona hapo awali ni kwamba wamezuru katika baadhi ya mikahawa, walikuwa ni wenyeji wa maeneo wa kadha wa kadha, na leo hii pia ambapo Mfalme Charles wa tatu atakuwa anaelekea pia kule katika kaunti ya Mombasa kuweza kuzuru katika kambi ile ya wanajeshi ya Mtongwe, na vile vile kuweza kuangalia masuala mbalimbali ambayo ni katika kuimarisha masuala ya uchumi wa baharini, hususan katika ile mikataba ambayo itakuwa inaingia kati ya Kenya na taifa hilo la Uingereza. Maanake sasa hivi hiyo ni moja ya sekta ambayo taifa hili la Kenya linalenga zaidi kuweza kupanua pakubwa. Picha unazoziona sasa hivi ni Malkia Camilla huyu ambaye anazungumza na wanawake, amezungumza na wanafunzi, na hawa sasa hivi ni wanawake kutoka tabaka mbalimbali ambao wanazungumza naye katika masuala tofauti. Hebu tusikilize kile ambacho labda wanajadiliana pale.
Oh yeah, awesome, isn't it? Yeah. You give us, yeah, in a question. No, I didn't get that. No, no, no. No, no, no.
Okay.
Kuja basi, kuja nyuma.
Right, guys, can we get...
Yaani tutembee hivi.
Thank you. Very good, sir.
Bila shaka ni shughuli ambayo inaendelea katika eneo la Kariokor. Ni sehemu ambayo ina historia kubwa katika zile vita vya kwanza vya dunia, yani World War One, ambapo kwa sasa yule Mfalme Charles amefika hapa kupeana taarifa ama kupeana zile heshima zake za dhati kwa wale waliopigania uhuru na wale ambao walipigana katika vita hivyo. Kumbuka ni historia ndefu ambayo ilianza mwaka 1914 hadi mwaka 1918, ambavyo ni vita vilivyopiganwa kati ya mataifa manne makuu upande mmoja na mataifa mengine manne upande ule mwingine, ama zaidi, upande mmoja ukiwa ni upande uliokuwa ukiongozwa na vile vikosi vilivyokuwa vinajulikana kama Allied Forces ama Allied Nations, ambazo zilihusisha nchi ya Marekani, nchi ya Uingereza, Ufaransa na mengine ambayo pia yalihusika katika vita hivyo. Na baadhi ya wale ambao walishiriki katika vita hivyo ni baadhi ya Wakenya, baadhi ya Waafrika waliokuwa wanaishi katika nchi hii ambayo ilikuwa inajulikana kama nchi ya Kenya wakati huo, kabla iwe taifa sasa rasmi mwaka 1963. Na baadhi ya vita hivyo kuna maafisa wa kijeshi ambao walikuwa wanapigana vita hivyo, na baadhi ya wale Waafrika walihusishwa kubeba mizigo, na ndivyo maana eneo hili linajulikana ama eneo hili la Kariokor linajulikana kama Kariakoo, lakini ni jina ambalo lilitoholewa ama kutolewa kutoka kwa Kiingereza jina Carrier Cause. Kwa hivyo ni wale maafisa ambao walishughulika kubeba mizigo ndio wanapewa heshima yao siku ya leo na yule Mfalme Charles wa tatu pamoja na mkewe Malkia Camilla, na ni wengi sana ambao walifariki katika vita hivyo. Kenya kuna takriban watu 27,000 ambao walifariki wakati wa vita hivyo, na kwa hivyo ni heshima tu ile ambao wanapatiwa. Kuna baadhi yao ambao wamefika hapo katika shughuli hiyo ambao walisalia baada ya vita hivyo vya kwanza vya dunia, na ukiona kweli ni wakongwe kwa sababu ni takriban miaka 100 iliyopita. Kwa hivyo ni historia ambayo inaendelea kujirudia. Wale viongozi wa kitaifa pia wamefika hapo. Tumemwona waziri mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pamoja na ambaye pia ni waziri wa masuala ya nje wakishirikiana hapo na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, wakija tu kwa sababu sehemu hii ya Kariokor ina historia kubwa na pia iko ndani ya kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo kuna baadhi ya shughuli ambazo zimekuwa zikifanyika hapo za kubadilisha na kutia nakshi eneo hilo, kwa sababu limekuwa limesahaulika kwa muda sasa, kwa sababu kuna baadhi Ya makaburi 59 ambayo yako pale ya baadhi ya maafisa wale ambao walikuwa Kariakor wakati huo, ambao walizikwa hapo baada ya miili ya maafisa wengine wa kijeshi wa Uingereza ambayo iliokotwa baada ya vita miaka 1922 23, na kuna baadhi ya sanamu ambazo zimewekwa katika jiji la Nairobi kwa kumbukumbu ya maafisa hao. Wengine wao walikuwa wanajulikana kama Kenya African Rifles ambao walihusika pia katika vita hivyo na changio lao kuu katika vita vya pili vya dunia, na pia baadaye vita vya kutaka kutambuliwa kama taifa la Kenya zilianza na watu kama hao ambao walishughulika katika ile kusaidia tu kubeba mizigo, kubeba bunduki wakati wa vita hivyo vya kwanza, na changio lao ni kubwa sana, lakini wengi wao wamesahulika, na sehemu ama nafasi hii inawapa fursa ya kutambulika na kupewa majukumu ya kitaifa. Kwa hivyo kuna shughuli nyingi ambazo Mfalme Charles atakuwa nazo siku ya leo. Hiyo tu ilikuwa ni ya kwanza katika eneo la Kariakor, na baadaye atakuwa anaelekea katika eneo la United Nations ama Umoja wa Mataifa, makao makuu ya UNEP, ambapo pia atakuwa anafanya shughuli zingine kabla ya kuelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa ambapo atakuwa anakamilisha shughuli yake ya siku mbili hapo kesho na Ijumaa. Kwa hivyo ni mengi tu Yeri ambaye yanashuhudiwa hapa, na tutakuwa tunaangazia na kuwapa picha na taswira kamili pindi tutakapopata mengine. Yeri.
Shukran sana Emmanuel To huyo ambaye yupo katika eneo lile la Kariakor, ambapo wengi labda hawafahamu Kariakor inamaanisha nini, lakini ni wale majeshi ambao walikuwa wanatumika kubeba mizigo wakati huo. Kama unavyoona sasa hivi Mfalme Charles wa tatu huyo anaabiri gari lake lile rasmi ambalo analitumia katika ziara yake hii ya nchi ya Kenya, gari la aina fulani ambalo haliwezi kupenyeza risasi ama hata mashambulizi yoyote, imeweza kulindwa vizuri, gari lile ambalo ni hutengenezwa kule katika taifa la Uingereza. Na sasa hivi anaondoka katika eneo lile la makaburi ya mashujaa ya Kariakor kuelekea katika eneo la Gigiri, hususan katika eneo lile la Umoja wa Mataifa katika makao makuu ya Gigiri, ambapo kule pia anatarajiwa kufanya shughuli kadha wa kadha ambazo ni katika ile moja ya mipango yake ambayo ilikuwa imewekwa wakati wa hii ziara yake ya siku 4 humu nchini Kenya. Hapa alikuwa na lengo kuu ni kuweza kuwaheshimu wale ambao ni wanajeshi ambao walihusika zaidi katika vita vya kwanza na vya pili vya dunia, ambao miili yao imeweza kuzikwa katika eneo hili. Lakini kama alivyokuarifu pia Emmanuel To na vile mwenzangu Brenda Zaida ni kwamba katika eneo hili pia huenda kukafanyiwa utafiti baadaye ili kuweza kufahamu miili mingine ambayo haijazikwa kwa heshima katika eneo hili, ili nao pia iweze kuzikwa kwa heshima. Picha unazoziona sasa hivi ni Malkia Camilla ambaye amekuwa akiwasabahi maafisa wote hawa wa kijeshi ambao wamekuwa hapa, maafisa wa jeshi la Kenya, maafisa wa jeshi lile la Batuk na pia vile vile maafisa wa vitengo vingine wa jeshi la Uingereza pia ambao wako hapa, ambao wamevalia sare zao rasmi. Amekuwa akiwasalimia na kuweza kuwafahamu, kufahamiana nao kama njia ya kuweza kujuana nao. Ni moja baadhi ya zile tamaduni zao kama ufalme kuweza kuzungumza na maafisa hao wa kijeshi, maanake katika ufalme wa Uingereza wote wanahitajika kupitia katika ngazi hizo za kijeshi kabla ya kuweza kuingia katika majukumu yao ya kifalme. Sasa hivi mambo ambayo yanaangaziwa zaidi pia ni vitu gani ambavyo Malkia Camilla amekuwa akivaa, mavazi yake, vibeti anavyobeba, hirini, vipuli anavyovaa. Kama jana hivi alikuwa amevalia vipuli ambavyo vilikuwa vimevaliwa na Malkia Elizabeth wa pili katika ziara yake ya Ikulu, ambapo alikuwa amevalia gauni jeupe lile ambayo ni moja ya zile mavazi ambayo yeye huyapenda sana. Kama leo hivi ukiona amevaa nguo lakini haifikii jeupe, lakini ni kati ya vitu ambavyo amekuwa akiangazia. Yeye pia ataandamana na Mfalme Charles ambaye tayari ameshaondoka. Yeye pia atakuwa anaelekea huko huko katika eneo la Gigiri kuweza Ungana naye katika baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea kule katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini Nairobi, katika eneo lile la Gigiri, ambapo wanahabari wetu wanaandamana nayo. Tutakuwa tunakuambia kila tukio ambalo linatokea kuweza kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinatokea kule. Maanake haya ya hapa hivi wameshakamilisha lile ambalo lilikuwa linafanyika hapa, ambapo ilikuwa ni kuweka shada la maua. Baada ya kuweka shada la maua, wameweza kuwazawidi baadhi ya wale ambao walihusika katika vita hivyo vya pili vya dunia kwa kuweza kuwapatia zile medali kwa mashukurani ya ile hali ama katika ile kujitolea kwao katika kupigania ukombozi na pia katika kupigania masuala hayo ambayo yalikuwa yanatokea wakati huo wa kabla ya Kenya kuweza.